Msitu wa Gwizuru sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hasi Marcelini. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Justin bado alikuwa anahangaika tu kule msituni. Nakumbuka kwamba hata mzee Kobe pia naye alikuwepo pia katika msitu ule ule. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10. Mzee Kobe aliyumba kidogo mara baada ya kulipachika koti lake katika mwili wake. Aliporejea katika hali ya utulivu, alianza kuangua kicheko mara baada ya kuhakikisha koti hilo limekaa vyema katika mwili wake. Sasa vita ndo kwanza inaanza. Hakuna atakayetoka salama, nawaambia. Akajisemea huku akiwa analiweka sawa hilo koti kwa kunyanyua na kushusha mabega yake. Hazikuchukua hata dakika nyingi, akapepea kama upepo mbele ya macho ya Justin na kutoweka pale pale. Justin akaishia tu kustaajabu huku akiwa anajirudisha nyuma kidogo. Ina maana kwamba kwa binadamu ama maisha kazi ipo. Alichoamua kufanya ilikuwa ni kuzipiga hatua kutoka katika eneo hilo kujaribu kutafuta mahali ambapo safari yake ingeanzia. Majini ambao walikuwa wamezivaa sura zao halisi zilizokuwa zikitisha hatari walikusanyika pamoja wakiwa wanatazama binadamu watatu waliokuwa wakining'inizwa kwenye bomba maalum ya mateso katika uwanja waliokuwa wanaita uwanja wa damu. Alikuwa ni Mesa, Aisha pamoja na Rubeni. Wote walikuwa ni watupu kabisa kama walivyozaliwa, na miili yao ilikuwa imetapakaa damu kweli kweli. Mikono yao ilikuwa imefungwa kwa kamba ngumu juu ya chuma cha mateso. Mesa, mume wangu, hivi ni kwa nini uliamua kufanya hivi? Ni kwa nini lakini ulikubali kulawitiwa mume wangu? Aisha alikuwa anazungumza vile kichovu kumwelekezea mume wake aliyekuwa pembeni yake. Mesa akajikuta akiwa anaanza kulia tu. Naomba nisamehe sana mke wangu. Nisamehe sana. Mesa alikuwa anazungumza vile huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Ni tamaa tu ya kutajirika kwa haraka ndio iliyosababisha haya yote. Naweza kusema kwamba aliyekuwa mpenzi wangu anaitwa Mantumu ndiye mtu aliyesababisha mimi kuzitafuta pesa kwa kila namna. Nilikuwa nampenda sana na alikuwa ananisimanga sana kila ambapo nilikuwa narejea nyumbani bila chochote kile. Nimeamua nikueleze historia hii kwa sababu naamini hakuna kati yetu atakayerejea duniani akiwa hai. Mesa alinyamaza na kisha kuanza kuangua kilio cha uchungu. Kilio kile kiliamsha hisia zilizokuwa moyoni mwa Aisha na kujikuta naye pia akiwa anaangua kilio pasipo yote kuwabembeleza. Ruben pembeni yao alikuwa amebaki tu akiwa anaugulia maumivu yake ya mgongoni pamoja na masikio, na kuwa anasikia lolote ile ambalo lilikuwa linaendelea. Mara kuna sauti ilisikika. Wote tutalazimika kukaa kimya kipindi mheshimiwa atakapoingia hapa. Na baada ya yeye kuketi, basi nyie wengine wote mtaketi. Sauti iliyosikika kwa nguvu kutoka kinywani mwa jini aliyekuwa na muonekano wa kutisha zaidi ya wale wengine iliweza kumfikia kila aliyekuwa pale uwanjani akiwa anasubiri kitakachojiri. Tumeelewana? Akawadondoshia swali mara baada ya kauli yake ya awali, na wote wakaitikia kwamba ndio wameelewana. Akajisogeza nyuma na kwenda kusimama karibu kabisa na watumiwa wao. Aisha, mimi naona kabisa kwamba hawa wanaenda kutuua leo. Nina uhakika kabisa katika hilo. Hebu niambie kwanza, umenisamehe? Bana, najua bila ujinga wangu wewe usingefika hapa. Naomba nisamehe sana Aisha. Kifo changu hakitokuwa na uhuru mpaka nihakikishe umetoa neno la kunisamehe. Naomba nisamehe sana mke wangu. Mesa alizungumza kwa hisia huku akiwa anaangua kilio kilichopenya katika masikio ya Aisha aliyekuwa amechoka kweli kweli. Hakujibu lolote zaidi ya kuangua kilio tu na kupokea uchungu ule. Aisha, umenisamehe. Kabla Aisha hajazungumza lolote, kikaanza kutokea kimbunga kizito kilichokuwa kinazungusha udongo ardhini. Tetemeko kali la ardhi hiyo likaanza kuwatesa viumbe vilivyopo katika eneo hilo. Walikuwa wakizungushwa mara waende kule mara warudi huku, na hata Aisha, Mesa pamoja na Ruben nao hali ile iliweza kuwapata, lakini hakuna hata mmoja aliweza kujua kwa nini hilo lilikuwa limetokea. Hali hiyo iliendelea tu na kudumu kwa takriban dakika 5, na baada ya utulivu ukarejea. Mara ikaanza kusikika sauti nzito iliyokuwa inatetemesha mioyo ya kila mmoja aliyekuwepo katika eneo hilo.
Jini mkuu Astaroth ndo anaingia sasa. Ukimya ukatawala. Huyu ndiye alikuwa mkuu wa majini yote. Yeye ndiye alikuwa ni mwamuzi wa mwisho. Kwa binadamu tunaweza mfananisha na rais, lakini anaweza kufananishwa na rais pale tu ambapo rais atakuwa ni rais wa ulimwengu mzima. Huyo jini alikuwa hatokei sehemu, ila ni kwa adhabu tu, na adhabu yenyewe mara zote huwa ni kifo. Basi ilizoeleka hivyo, na kila atakapotokea basi hata majini wenyewe huwa na roho juu, maana lolote linaweza kutokea endapo yote akafanya kinyume na kile ambacho alikuwa anataka yeye. Ukimya wa hali ya juu ulizidi kutawala. Mara kiumbe aliyekuwa akipambwa na wadudu kila kona ya mwili wake pasipokucha sehemu yoyote ile kiasi cha kumfanya asionekane sehemu yake yoyote ya mwili, akaingia ndani ya uwanja ule. Kiumbe yule mara zote huwa ndio mfunguzi wa njia kabla ya jini Astaroth kuingia. Akafika pale ambapo alikuwa amesimama binadamu wale watatu, akaanza kumkagua mmoja baada ya mwingine. Alianza pale ambapo Ruben alikuwa amesimama. Aliganda kama sekunde 5 hivi na kisha akasogea katikati pale ambapo Aisha alikuwa amesimama. Aliganda kumtazama kwa muda kidogo zaidi alivyokuwa amesimama kwa Rubeni. Akafanya kama anataka kuondoka, lakini alisita. Akaanza kumkagua tena. Aisha aliyagandisha macho yake kwa wasiwasi akiwa anatazama uso wa yule kiumbe asiyeonekana uso wake. Mara akashuhudia wale wadudu waliokuwa wametapakaa mwili mzima wa yule kiumbe wakisambaa kutoka usoni na kuelekea sehemu nyingine za mwili wake. Aliyatoa macho yake pima akiwa anaogopa kile ambacho alikuwa anakiona mara baada ya wale wadudu kutawanyika. Ulikuwa ni uso uliofanana kabisa na roboti ukiwa umetapakawa na weusi wa uso. Hakukuwa na macho isipokuwa alikuwa na mashimo tu ya macho yaliyojawa na wale wadudu waliofukuta kutoka nje na kuingia ndani. Hakukuwa na pua, lakini alikuwa na meno aliyopandikizana sehemu za puani na kwa chini ya kiacha wazi uliofanana kabisa na mdomo, lakini hakuwa na mdomo kama huu mdomo wa kawaida. Kwa kweli alikuwa anatisha sana kiumbe yule. Bado yule kiumbe alikuwa anaendelea tu kuganda alipokuwa amesimama Aisha akiwa amemgeuzia uso wake. Nani amekuleta hapa? Sauti ambayo ilikuwa ni nzito yenye kutetemesha ilitoka kwa kiumbe yule kumwelekezea Aisha bila kuonesha ishara yoyote ya kufumba wala kuchezesha kwa kinywa. Aisha badala ajibu swali hilo akajikuta akiwa anatetemeka tu kwa hofu. Sina kuuliza wewe, ni nani aliyekuleta hapa? Aisha alizungusha kichwa chake kuelekezea uso wake alipokuwa amesimama mumewe wa ndoa Mesa. Walikutanisha nyuso zao. Mesa akatikisha kichwa kwa ishara ambayo hata Aisha mwenyewe pia hakuelewa kabisa alikuwa amemaanisha kitu gani. Aisha aligeuza uso wake kurejesha alipokuwa amesimama kiumbe kile. Kalisikia tumbo lake lilikuwa linakorogeka. Akainamisha kichwa chake chini akiyapokea maumivu yale kwa kuukunja uso. Kiumbe kile kiligeuka nyuma kuwaelekezea majini wenzake na kikakutana na walinzi wa eneo hilo. Kiongozi wa hili eneo yuko wapi? Akalitupia swali hilo kwa kumwangalia mmoja kati ya walinzi wake. Sijui mkuu. Tangu alipotutangazia tu akusanye majini wenzetu hatukuwaona tena. Pumbavu kweli nyinyi. Na yule tarishi wake Beni hayupo naye? Hivyo na kichaa Bizira alikuwa anazungumza tu huku akiwa ameelekezea uso wake aliposimama yule jini mwenye muonekano wa kutisha. Ni yule aliyekuwa amewatahadharisha wenzake wawe kimya hapo awali. Naam kiongozi. Yule jini aliyetambulika kwa jina la Bizira akaitika huku akiwa anazipiga hatua kusogea kule ambapo alikuwa amesimama yule mkaguzi wa Astorati mwenye wadudu kila kona ya mwili wake. Akamfikia na kisha kusimama mbele yake kwa ukakamavu. Kiongozi wa himaya hii yuko wapi? Aliuliza vile kwa sauti iliyotoka kwa jazba kiasi cha kusababisha ardhi yote ya eneo hilo itetemeke. Sifahamu mkuu. Na kijana wake Beni je? Naye pia sijamuona mkuu. Pumbavu. Ni jinsi gani mnaonyesha mpo makini sana na kazi yetu ambayo tuliwapatia? Muda mrefu sana nilishawatahadharisha kwamba kuweni makini na hawa watu wawili. Mienendo yao sielewi kabisa, lakini mmepuuzia. Ona sasa. Akamnyamaza kwa muda huku akiwa anamtazama Bizira. Mlikuwa mfahamu kama kiongozi wetu mkuu ni haramu kwake kunusa harufu ya hedhi ya binadamu? Au na wewe upo kwenye mpango wa kudondosha utawala wake? Bizira alibaki kinywa wazi akiwa anashangaa tu maneno hayo ambayo kwenye kinywa chake alikuwa na mageni kabisa. Nafahamu mkuu. Kwani huyo binti yupo kwenye hedhi? Hakujibiwa swali hilo.
Badala yake yule jini aliyekuwa amezingirwa na wadudu aligeuza uso wake na kutazama kule ambako Aisha alikuwa amesimama. Akaonyosha mkono wake kuelekeza pale ambapo alikuwa amesimama Aisha. Wadudu kadhaa kutokea katika mwili wa jini huyo wakaruka na kuianza safari kuelekea alipokuwa amesimama Aisha. Alikuwa anaugulia tu maumivu katika tumbo lake. Na katika hali ya kustaajabisha na kushangaza, kabla wale wadudu hawajafika pale ambapo alikuwa amesimama Aisha, kitu mithili ya upepo kilipita alipokuwa amesimama Aisha na kupita naye. Wale wadudu walipofika katika eneo hilo, walikuwa wanashambulia tu hewa na kupotelea hewani. Jini lile lenye wadudu likaachia macho yake kushangaa tu kwa kitendo kile kiasi cha kufanya wadudu waliokuwa wakizunguka mashimo ya macho yake kusimama dede wakiwa wanaelekezea macho yake kule ambapo alikuwa amesimama akiwa anatazama jini hilo. Nataka ndani ya dakika 15 yule kiumbe aliyeondoka na binti pamoja na binti mwenyewe warejeshwe hapa, ima wakiwa maiti ama wakiwa hai. Alitoa amri hiyo akiwa anazungumza kwa jazba iliyopasua sehemu za ardhi alizokuwa amesimama. Sauti ile pia iliweza kumfikia Ruben na kuisikia kwa mbali. Akanyanyua kichwa chake. Ni vumbi tu ndilo lililokuwa linafuata wakati askari wa kijini wakitawanyika kutii amri ile. Messi alibaki tu akiwa anamtazama kiumbe yule kwa macho ya kuibia yenye uoga. Majini wengine walibaki tu wakiwa wanasubiri amri ya yule mkuu wao. Ule upepo mara baada ya kumnyakua Aisha ukaenda kumtupia msituni mbali kabisa na eneo hilo. Aisha akajikuta akiwa anadondoka chini alipofikia kulala. Akajiinua na kisha kuketi kitako akiwa anatafuta tafuta ni kipi ambacho kilikuwa kimemnyanyua. Mara ghafla akaona mbele alipoelekeza miguu yake majani yake wanajizungusha na kuweka duara. Akaanza kujirudisha nyuma kwa kuiweka mikono yake chini huku akiwa anaiburuza miguu yake. Macho yake alikuwa ameyatoa kutazama tu majani hayo. Punde si punde kwenye majani yale yaliyokuwa yakijizungusha akatokea kiumbe aliyekuwa na muonekano usioeleweka. Kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo kiumbe yule alivyokuwa anazidi kubadilika na kulivaa umbo la binadamu. Beni. Aisha akajikuta akiwa anazungumza kwa mshangao mara baada ya umbo la kibinadamu kumvaa kiumbe yule aliyekuwa mbele yake. Beni akasimama na kuzipiga hatua kusogea kule ambapo alikuwa anaelekea Aisha. Akamfikia Aisha. Aisha, hupaswi kabisa kuogopa. Mimi ndiyo yule Beni tuliokutana kwa mara ya kwanza duniani nikiwa na umbo hili hili. Kiukweli mimi ni jini, lakini kwa sasa ni jini muasi. Nimeamua nikusaidia kwa sababu wewe umetusaidia pia. Aisha alibaki tu akiwa anamkodolea macho kumtazama Beni kwa mduazo. Maswali lukuki yalikuwa yanapita tu katika kichwa chake. Beni aliacha tabasamu kwa akiwa anaendelea tu kumtazama Aisha kwa macho aliyoonyesha wazi kwamba kuna kitu katika macho yao. Aisha, nakutobolea siri kwa sababu wewe ndio uliofanikisha jambo hili. Kwa kipindi kirefu sana uongozi wangu, yule uliyemuona akitoa amri siku ya kwanza kufika ndani ya msitu huu, sijui utakuwa unamkumbuka. Aisha akatikisa kichwa haraka haraka kukubali kwamba alikuwa anamkumbuka, huku alikuwa bado tu yupo kwenye hofu kubwa. Basi ni muda mrefu sana alikuwa akitaka kumpindua mkuu wetu wa majini ambaye leo ndio alitakiwa kuja pale kwa ajili ya kutoa amri ya vifo vyenu. Na ili kumpindua huyo mkuu wetu ni lazima afe. Atakufaje sasa? Kuna njia moja tu, nayo ni kumrambisha damu ya hedhi ya binadamu. Aisha aliyatoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kusikia taarifa zile. Beni akaendelea tu kuzungumza. Na wewe ndiye binadamu wa kwanza kabisa kutambulika ukiwa katika hali hii. Imekuwa ni fursa nzuri sana kwetu. Tumeichukua damu yako ambayo tutaweza kumwangamiza mkuu huyo, ambapo kiongozi wa himaya yetu ndiye atakayefuata cheo hicho, huku mimi nikiwa msaidizi wake mkuu. Beni alinyamaza kwa muda akiwa anajenga tabasamu pana usoni mwake, huku akiwa anamtazama Aisha usoni, na baada ya tabasamu hilo akaendelea kuzungumza. Na vile vile hiyo damu haitusaidia tu kuangamiza utawala wa huyo jini, bali tutaweza kuangamiza binadamu wote ambao watatuingilia. Lakini nzuri zaidi, wewe hautodhurika wala hautoguswa na jini yoyote ule duniani na kokote kule baada ya hile kufanikiwa. Aisha bado alibaki tu kwenye sintofahamu akiwa anaendelea kumtazama Beni kwa hofu kubwa sana katika moyo wake. Utakapofanya makosa watakukamata, na wakikukamata hawatakuacha hai, na hapo hautakuwa umekufa peke yako, bali hata sisi pia tutakuwa tumeshindwa. Beni alizungumza huku akiwa anamtazama Aisha usoni mwake kwa macho aliyoonyesha alikuwa anahitaji atekeleze kile ambacho alikuwa anamwagiza. Umenielewa? Aisha akatikisa kichwa kukubali kwamba ni kweli alikuwa ameelewa. Sawa.
Mimi naenda, lakini narudia tena kwamba usitoke hapa. Usitoke hapa Aisha. Mara baada ya maagizo hayo, Beni akapotea. Aisha akajikuta akiwa mwenyewe ndani ya msitu ule asiyokuwa anajua kabisa ulikuwa eneo gani. Hofu ikampanda huku akiwa anajaribu kuangaza huko na kule kujaribu kuona kama atapata msaada wa aina yoyote ile. Akiwa katika eneo hilo asijue ni kitu gani cha kufanya. Mara masikio yake yalipokea sauti za milio ya hatua za miguu ya kiumbe zikija katika eneo hilo. Alishtuka sana mara baada ya kusikia vile. Akaanza kuangaza macho yake kutazama kila kona ya msitu ule kujaribu kuona kama atambua chochote. Akaanza kuhema kwa kasi huku mapigo ya moyo yakipanda juu kwa kasi kweli kweli. Mara akaanza kusikia sauti. Justin. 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 Akasikia sauti ya kike ikiwa inamuita Justin. Akajinyanyua pale chini alipokuwa anajiburuza na kusimama wima. Akakimbilia kwenye mti mkubwa na kuegemea huku akiwa na hema juu juu. Japo kulikuwa na hali ya ubaridi, lakini alikuwa anavuja jasho mwili mzima. Na wakati akiwa bado tu ameegemea mti ule huku akiwa anatetemeka kwa hofu, kwa jicho la pembeni aliweza kuona kama mtu amesimama vile. Akageuza uso wake kwa nguvu aliposindikizwa na mapigo ya moyo wake kuelekezea kule ambapo mti ule alipo. Alishtuka sana mara baada ya kumwona binti mrembo kweli kweli akiwa amesimama huku akiwa anaonekana kama anatafuta kitu fulani hivi. Justin. Yule binti alikuwa anapaza sauti yake tu kuendelea kuita jina hilo. Jamani, mimi nilimuona kabisa anaingia humo. Yule binti alikuwa anajizungumzia tu kwa akiwa anatafuta tafuta kitu. Na mara baada ya kutomuona yule aliyekuwa anamtafuta akanyosha mikono yake juu, na wakati huo huo akatoweka katika eneo hilo. Aisha alishtuka. Alishtuka sana mara baada ya kuona hali ile, na hapo ndipo akajikuta akiwa anashindwa kujizuia na kuzianza mbio kutoka katika eneo hilo. Alikuwa anakimbia huku akiwa anaacha kelele asijue kabisa ni wapi alikuwa anaelekea. Yule jini aliyekuwa anazungukwa na wadudu alibaki pale tu akiwa na hasira. Mara baada ya kuhakikisha kila kitu amekiweka kama alivyokuwa amepaswa, akatoa ishara ya kumuita mkuu wa majini wote katika ulimwengu wao Astaroth. Na baada ya ishara hiyo, sauti za ajabu ajabu huku radi zilikuwa zinafuatia zilianza kutetemesha eneo hilo. Majini wote walibaki kimya, na Tarubedi na Mesa pia nao walibaki kimya, huku mioyo yao ikiwa inapokea mabadiliko yale yaliyokuwa ikifanyika katika eneo hilo. Upepo mzito ndio uliofuatia mara baada ya kukatika kwa sauti pamoja na radi zilizokuwa zikirindima kwa fujo katika eneo hilo. Upepo huo uliendelea mpaka pale ulipopoa na kupepea taratibu taratibu mpaka pale uliposimama kabisa. Mara kiumbe aliyefanana na mbwa mwitu akaingia katika eneo hilo akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Ujio wake ulisababisha majini watu waliopo katika eneo hilo wainamishe vichwa vyao kutazamisha chini. Yule kiumbe akazipiga hatua na kusimama katika jukwaa maalum lililojengwa kwa ajili ya Astaroth. Akaangaza macho yake huko na kule kutazama upande walipokuwa wamesimama majini wenzake pamoja na binadamu wale wawili waliobakia katika eneo hilo. Ghafla mbwa mwitu yule akajigawa, na hapo ndipo akatokea kiumbe mwingine aliyefanana kabisa na binadamu isipokuwa yeye alikuwa na muonekano wa kuogofya sana. Yule kiumbe akazipiga hatua kuelekea juu ya jukwaa kulipokuwa na kiti chenye mapambo ya vito vya thamani kikining'inia hewani. Akajiumbisha na punde akawa juu ya kiti kile kilichokuwa kiking'aa kwa mapambo ya vito vya thamani. Yule kiumbe aliyefanana kabisa na mbwa mwitu alipotea mara baada ya kumnyosha kidole cha shahada. Yule jini mwenye wadudu akazipiga hatua kuelekea uelekeo ule aliokuwa ameketi yule jini aliyeingia muda ule. Akasimama mbele yake na kutoa ishara ya heshima kwa kuinamisha kichwa chake chini. Na baada ya heshima hiyo akageuka na kuwatazama majini wenzake. Ukimya huu uliokuwa hapa ndio kiongozi wetu, baba wa majini yote, mtukufu wetu Astaroth anaohitaji ili kuweza kukamilika kwa kile alichokusudia. Mkuu, karibu sana, alizungumza vile na kisha akamgeukia mara baada ya kauli hiyo. Astaroth aliyokunja uso wake kwa ghadhabu alianza kuangaza macho yake kutazama viumbe alivyokuwa anaviongoza. Akazungusha tena uso wake na kutua walipokuwa wamefungwa wale mateka wao wa kibinadamu. Aliwaangalia kwa umakini kabla ya kugeuza uso wake kutazama tena kule majini wenzake walipokuwepo. Tab Masaiki akafungua kinywa chake na kutoa salamu hiyo kwa kutumia lugha ya Kiarabu aliyokuwa anamaanisha habari za mchana. Majini wote kwa pamoja waliitikia wakiwa wanamaanisha wako salama.
Astaroti aliangaza macho yake aliyokuwa yakitoa mwanga wa bluu upande ule walioketi majini wenzake. Akafanya kama aliyekuwa anakagua kitu fulani vile. Alifanya vile kama dakika mbili na kisha akaanza kuzungumza. Wafuasi wangu wengine wako wapi? Aliachia swali hilo akiwa anagandisha macho yake kwa yule jini aliyekuwa na wadudu katika mwili wake. Samahani mkuu, nimewaagiza wakamtafuta Beni na kiongozi wa himaya hii baada ya hila zao za kutaka kukupindua. Astaroti alicheka kicheko kabla ya kuanza kuzungumza. Wanadhani kwamba watafanikiwa? Wanajidanganya bure. Na nitawapa adhabu kali ikawa ifundisho kwa wengine wenye mpango kama huo. Alizungumza vile na kisha kugeuza uso wake na kutazama kule ambako alipokuwepo Mesa pamoja na Ruben. Hao ndio binadamu wanaotufuatilia? Akaachia swali huku akiwa bado ameagandisha macho yake tu upande ule ule. Hapana mkuu. Yule jini aliyekuwa na muonekano wa kutisha alizungumza vile huku akiwa anajivuta karibu na kiongozi wao tayari kwa kutoa ufafanuzi. Akampita yule jini mwenye wadudu na kusimama mbele ya mkuu wao aliyokuwa amekaa kwenye kiti. Akainama na kuweka ishara ya kutoa heshima na kisha akasimama sawa sawa tayari kwa kuzungumza. Kama ulivyoeleza mkuu kwamba huyo mmoja aliwekewa mtego na kuingizwa katika himaya yetu ili aweze kuwa dawa ya kupambana na binadamu wanaotufuatilia. Alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake kumuonyesha Mesa. Na huyu wa pili ni kati ya wale binadamu ambao wanataka kupora hazina yetu. Tulifanikiwa kuimarisha ulinzi na kumtumia jini wetu Malkia wa Mauti Rehema, na ameshamshughulikia kisawasawa, japo kwa bahati mbaya mauti amemfika yeye. Astaroti alishtuka mara baada ya kauli ile. Wanasema kwamba Malkia wa Mauti amefariki? Kivipi? Na ni kwa nini yeye awe hai mpaka sasa? Astaroti alihoji vile kwa jaziba huku akiwa anamtazama Ruben ambaye maskini hata alikuwa hasikii chochote kilichokuwa kinaendelea. Mpenzi msikilizaji, jina hili la Malkia wa Mauti katika mji huo ni cheo kama vilivyo vyeo vingine vinavyotumika katika dunia. Duniani utasikia waziri mkuu, waziri wa afya na kadhalika, lakini ndani ya mji huo alikuwa anatumia vyeo kama mauti, uhai, msongo, shibe na hata njaa kupewa majini wa vimiliki. Unapopewa cheo hicho, basi dhamana yako inakuwa katika cheo hicho. Halifanyiki lolote linalohusu idara hiyo mpaka wewe mwenye cheo chako upitishe. Kwa mfano, cheo cha mauti, basi nafasi ya jini husika husimama katika kupitisha jini gani auawe na kwa sababu ipi, kabla ya jini mkuu hajapitisha hukumu hiyo iliyosainiwa na jini wa idara husika. Halikadhalika hata kwenye uhai pia, na kila idara ilikuwa na viongozi wawili, wa kike pamoja na wa kiume. Wa kiume anaitwa mfalme wa idara husika na mwanamke anaitwa malkia wa idara husika. Kwa hivyo Rehema yeye alikuwa ni malkia wa idara ya mauti, wakati mfalme wake alikuwa ni jini huyo mwenye muonekano wa kutisha aliyekuwa akitoa maelezo kwa Astaroti. Kiongozi, huyu binadamu ana binadamu mwenzake nyuma yake ambaye ana nguvu za ziada na ndio zilizomsaidia kumlinda huyu binadamu. Ni nani huyo? Kiongozi, kama unakumbuka kipindi himaya ya Gwizulu ikiongozwa na kiongozi aliyefariki kabla ya huyu wa sasa, yalikuja maombi ya mzee mmoja mwenye asili ya kibinadamu, lakini alikuwa na nguvu za giza. Maombi gani hayo? Astaroti akamkatisha mfalme huyo wa mauti na kumtupia swali mara baada ya kuona anazunguka zunguka sana kueleza yasiyokuwa na maana. Maombi ya kushirikiana nasi katika kazi zake, na ukaamrisha apewe robo ya nguvu ya himaya hii. Nini? Mimi ndio niliagiza hivyo? Astaroti aliuliza vile kwa sauti iliyotoka kwa jaziba kweli kweli. Ndiyo kiongozi, alijibu vile kwa uoga huku uso wake akiwa ameuinamisha tu chini. Astaroti akasimama kwa jaziba. Nani aliyesema kwamba mimi ndiye nimemruhusu? Akaachia swali hilo alilokuwa amelitoa kwa sauti ya kuogofya. Ni kiongozi aliyepita mheshimiwa, na kaburi lake likawa shimo la motoni. Akalani kwa maapizo hayo huku akiwa anajikalisha kwenye kiti. Anaitwa nani huyo binadamu? Anaitwa Kobe. Kobe? Ndiyo mkuu, namhitaji hapa mara moja. Lakini mkuu, anayeweza kupambana naye na kumdhibiti ni Beni peke yake. Na Beni ndio ametoa, na Beni ndio huyu ametoa asi. Astaroti akatoa mungurumo mkali mara baada ya kauli ile. Ulikuwa ni mungurumo ambao ulitikisa kila moyo wa walioko katika eneo hilo. Si binadamu, Na hata majini pia walishangaa sana mara baada ya muungurumo ule. Nitamdhibiti mimi mwenyewe. Hakikisheni Beni pamoja na kiongozi wa himaya hii mnawaweka mikononi ya haraka iwezekanavyo. Alitoa amri hiyo huku akiwa anageuza uso wake kule ambapo alikuwa amefungiwa Mesa pamoja na Ruben. Sawa kiongozi. Lakini kulikuwa na swala jingine hapa. Swala gani? Astaroti akahoji vile kwa maki huku akiwa anaurejesha uso wake haraka kumtazama mfuasi wake. Nimewasiliana na Malkia wa Maafa. Anasema kwamba tayari yuko njiani kurudi na kijana yule aliyewahi kuingia katika himaya yetu na akasababisha vifo vya wafuasi wetu akiwemo viongozi muhimu tu katika himaya hii. Astaroti akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Kazi nzuri sana. Huyo kijana nitamuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Samahani kiongozi. Yule jini mwenye wadudu alizungumza akifanya avamia mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea. Watu wakamtazama yeye na kumbuka kwamba kipindi hayo yote yakiwa yanaendelea, majini wote walibaki kimya tu wakisubiri kitakachojiri kutoka kwa kiongozi wao Astaroti, baba wa majini. Yule jini aliyezunguka na wadudu ambaye ndiye alikuwa ni msaidizi wa Astaroti akazipiga hatua kusogea upande aliyoko kiongozi wao. Mimi nilikuwa na pendekezo mkuu, alizungumza vile mara baada ya kusimama mbele ya Astaroti. Astaroti akatingisha kichwa kuonyesha ishara ya kuwa yuko tayari kumsikiliza. Kuna jini alishawahi kuasi zamani, na huyu ndiye sababu ya huyo binadamu kutoka salama. Wanaonaje kiongozi na huyo jini pia akatafutwa na hukumiwa adhabu ya kifo? Jini gani huyo? Anaitwa Zena mkuu. Zena kule shule, binti wa aliyewahi kuwa mfalme wa himaya ya Ugizuru. Ndiyo kiongozi. Astaroti akabaki tu ameduaa mara baada ya kauli ile. Hivi ni kwa nini watoto wetu ndo wanakuwa na mambo ya ajabu kiasi hiki? Akajiuliza vile mwenyewe huku akiwa ameukunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Inasemekana ni kisa cha mapenzi mkuu ndio sababu ya yeye kuasi himaya yake. Hata kama iweje, jini aliyezaliwa kwa majini hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Sasa nahitaji na huyo binti aje kwangu tena akiwa hai ili aweze kunipatia majibu ya maswali yangu. Sawa mkuu. Akainamisha kichwa chake chini na kurejea nyuma alipokuwa amesimama awali. Mesa yeye muda wote alikuwa hana amani kabisa. Alikuwa anaogopa mpaka baadaye uoga wote ukaisha. Alilia mpaka machozi yote akaisha. Sasa akabaki tu na Mungu wake. Mungu wangu, najua kabisa kwamba nimekukosea sana. Najua nimefanya dhambi ambayo umeihalalisha katika vitabu vyako vya dini. Lakini nakuomba Mungu wangu unipe walau muda nikatubu. Usinifanye kama huo ndio ukawa ni mwisho wangu. Hakuwa na tegemeo la kuishi zaidi ya kumwelekea tu muumba wake wakati akiwa anasubiri kile ambacho kitajiri. Astaroti mara baada ya kuzungumza na majini wake hao wakubwa, sasa walikuwa wamebaki muda wa kutoa adhabu. Akagandisha macho yake akiwa anamtazama Mesa aliyekuwa akitokwa na jasho kwa ajili ya kukomaa kwa maombi. Akayatoa macho hayo na kisha kuyagandisha kwa Ruben na kisha akayarudisha na kuyatazamisha kule walipokuwa wamesimama majini wake. Natoa amri muda huu ya vifo kwa hawa binadamu wawili pembeni yangu, na hii adhabu ikawe fundisho kwenu nyie majini. Yoyote atakayeenda kinyume na matakwa yangu, basi kifo tu ndio itakuwa ni hitimisho lake. Hata hao majini walioasi pia wataletwa hapa na mtashuhudia kipindi wakiuawa kikatili. Sitaki ujinga kabisa linapokuja swala la kujenga himaya yetu. Tumeelewana? Yule mkuu alizungumza vile huku akiwa anaangaza macho yake yaliyokuwa na miale ya bluu kule walipokuwa majini wenzake. Walijibu vile na kisha akamgeukia mfalme wa mauti. Haya, kazi imebaki kwako sasa. Wanyonge hapa hapa kipindi majini wetu akishuhudia. Akampatia amri hiyo. Mfalme wa mauti akazipiga hatua hadi pale walipokuwa wamesimama Mesa pamoja na mwenzake Rubeni. Mesa kwa kuwa kila kitu alikuwa akikisikia, mapigo ya moyo wake akaanza kwenda kasi kweli kweli. Ilikuwa ni kasi ya ajabu, akijua kwamba tayari ule muda wa kurudi kwa bwana wake basi umewadia. Yule jini mwenye mamlaka ya mauti mara baada ya kupewa idhini ya kuondoa uhai wa binadamu wale wawili, akaonyesha juu mkono wake wa kuume. Alipoushusha chini alikuwa amekamatia shamvia lililokuwa liking'aa sana na lilikuwa linawakawaka, kumaanisha kwamba bado lilikuwa halijatumika. Mesa aligeuza uso wake akiwa anamtazama jini yule aliyekuwa amekamatia panga mkononi akija upande wake. Na ghafla Mesa na Ruben wakajikuta wakiwa wanafungwa mwili mzima kwa mnyororo. Aliyekuwa anawafunga hawakuweza kabisa kumuona. Kila kiungo cha miili yao Kiliweza kufungwa kisawasawa isipokuwa shingo tu iliyobaki ikiruhusu kichwa kuzunguka huko na kule. Na kabla hawajakaa sawa, wakajikuta wakiwa wanakwatuliwa miguu yao, kitendo ambacho kiliwasababisha wadondoke ardhini na kufikia magoti yao. Kabla hata hawajatafakari vizuri ni kitu gani kilichokuwa kimewakuta kule katika miguu yao, wakajistukia wakiinamisha vichwa vyao kwenye meza ndefu iliyokuwa imepita mbele yao. Kila walipokuwa wanajaribu kuhangaika kuvitoa vichwa vyao katika meza ile, hawakuweza kabisa. Ilikuwa ni kama vile vilikuwa vimegandishwa kwa gundi. Vitambaa vyeusi vikatua vichwani mwao kuzunguka uso wao. Giza pekee ndilo lililokuwa limetanda ndani ya macho yao. Mwanadada Aisha aliyekuwa anakimbia kwa hofu huku akiwa anageuka geuka nyuma kila mara mara baada ya kukutana na jambo la ajabu, ghafla akashtukia akiwa anauvamia mwili, akashtuka. Alibaki akiwa anasikilizia tu kitakachomtokea huku akiwa anaamini kwamba yule alikuwa ni kiumbe aliyekuwa amemuona awali na huyo ndiye aliyekuwa amevamia na mahali pale. Mapigo ya moyo wake hayakuwa katika mzunguko wa kawaida. Hofu na woga vilikuwa vinazidi kuwa jirani yake. Vipi dada? Akatulia akiwa anasikilizia tu kwa makini sauti hiyo ambayo mara zote tangu aingie ndani ya msitu ule, mbali na kuisikia kutoka kwa mumewe Mesha, basi alikuwa anaisikia kutoka kwa Beni peke yake, tena alipokuwa anajibadilisha na kwa binadamu. Mawazo yake akamtuma kwamba inawezekana kiumbe aliyokuwa mbele yake si mmoja kati ya watu wabaya kwake. Akanyanyua uso wake kutazamisha na uso wa yule kiumbe, wakabaki tu wametazamana katika nyuso zao. Aisha akajigandua kutoka katika mwili wa kiumbe yule na kisha kusogea kwa nyuma. He, mbona huna nguo? Kiumbe yule ambaye bado Aisha alikuwa hajamtambua kama alikuwa ni binadamu ama la, aliuliza vile huku macho yake akiatua katikati ya mapaja ya Aisha, binti mwenye asili ya kishombeshombe. Aisha akawahi kubana mapaja yake huku akiwa anavipeleka viganja vya mikono yake kuziba katikati ya mapaja hayo. Bado alibaki akiwa anamtazama tu kwa makini kiumbe yule. Wewe ni nani? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa yule kiumbe aliyoko mbele yake huku akiwa anamsogelea. Usinisogelee kabisa, nitakurapua na huu mti. Aisha alizungumza vile huku akiwa analiwahi tawi la mti lililokuwa chini karibu yake. Wewe ni binadamu? Akaulizwa swali. Ndiyo. Wewe ni nani? Mimi naitwa Justin. Ni binadamu pia. Umefuata kitu gani katika msitu huu? Kwani umefuata nini? Aisha naye akauliza swali huku bado akiwa anajihami na lile gongo la mti wake. Nashangaa kwa sababu huu msitu ni hatari sana. Sasa iweje wewe mwanamke tena ni binadamu uwe hapa? Kivipi? Justin aliuliza vile huku akiwa anaganisha uso wake kukagua mwili wa mwanamke yule Aisha. Na wewe umesema kwamba ni binadamu? Sasa iweje ushangae kuniona mimi hapa wakati wote ni binadamu? He, na hizo damu vipi? Justin aliuliza vile huku macho yake akiangaza vizuri kwenye mapaja ya Aisha. Haikuhusu. Aisha alizungumza vile huku akiwa anajigeuza na kumwekea Justin ubavu ili kumficha lile ambalo alikuwa analiona asiendelee kulikagua zaidi. Kabla Justin hajazungumza lolote, mara masikio yao yakapokea sauti za majani yakilia kama kuna mtu alikuwa akitembea juu yake. Wote waligeuza nyuso zao kuelekezea kule ambapo zilikuwa zinatoka kelele hizo, na wakati wakiwa wanaendelea kutazama ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, ghafla kupitia pembe ya jicho la kila mmoja wakaona kama kiumbe kinapita kwa kasi ya ajabu. Wote waligeuza nyuso zao kwa pamoja kuelekeza kule ambapo alikuwa ameona kitu kile, lakini hola, hawakuona chochote kile. Umeona nini? Umeona kama nilichoona mimi? Justin akauliza vile huku akiwa anatazama ile sehemu kwa umakini sana. Kwani kuna kitu gani jamani? Mbona mimi naogopa? Aisha alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kumsogelea Justin. Kipindi akiwa anazipiga hatua hizo, nyayo zake ziliweza kukanyaga majani makavu na kusababisha kelele. Justin aligeuza haraka uso wake kutazama upande wa Aisha. Macho yake yaliganda katika mwili wa binti yule aliyekuwa mtupu kabisa, huku akiwa anakimbiza miguu yake kimadaha kuwahi pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Justin akajikuta akiwa na tabasamu huku uchu wa kumrarua binti yule ukamvaa kwa ghafla, na hata hisia za mwili pia nazo hazikumwacha salama. Vua basi nguo tufanye hapa hapa. Akajikuta akiwa anawaza kwamba Aisha anamwambia maneno hayo na huku akiwa anaupapasa papasa mwili wake. Lakini ghafla mawazo yake akakatishwa mara baada ya Aisha kujikumbatisha katika mwili wake kwa nguvu huku akiwa anapiga kelele. Kuna nini? Justin akauliza vile kwa hamaki. Ona kule.
Aisha alikuwa anazungumza vile huku akiwa ananyoosha kidole chake akiuficha mwili wake nyuma ya mgongo wa Justin. Justin akayatupia macho yake kule Aisha alipokuwa amenyoosha kidole chake. Alishtuka sana, yaani hata zile hisia za awali zilizokuwa zinampanda katika mwili wake zikashuka ghafla. Kulikuwa na kiumbe kimesimama kikiwatazama huku kikiwa kimekunja mikono yake. Alikuwa na kiumbe mwenye muonekano wa kuogofya sana. Alikuwa na nywele ndefu sana zilizokuwa zimeshuka mpaka katika mgongo wake, na huko mbele zilikuwa zimeacha macho yake makubwa yenye kiini kidogo cheusi katikati ya aweze kutazama mbele. Hakuwa na mavazi, lakini hakuweza kuonekana umbo lake wala jinsia yake. Kichwani alikuwa na bubujiko tu na damu. Justin alianza kurudi nyuma huku akiwa anamsababisha Aisha aliyekuwa ameukumbatia mwili wake kwa nyuma aweze kurejea nyuma pia. Justin, wewe kweli ni binadamu? Aisha aliuliza vile kupata uhakika wa usalama wake pale ambapo alikuwa anakimbilia. Ndio, mimi ni binadamu, lakini inatupasa tusimwogope, maana tukimwogopa ndio tutampatia wakati mzuri sana wa yeye kututawala. Justin alizungumza vile huku akiwa na hema juu juu na mapigo ya moyo wake yakidunda kwa kasi ya ajabu sana. Tufanyaje sasa Justin? Mwenzi unaogopa sana ujue. Wacha wenge. Ngoja tuone kwanza nataka kufanya kitu gani. Justin alizungumza vile huku akiwa anachuchuma na kulichukua tawi la mti lililo karibu yake, akainuka nalo. Wanataka kufanya kitu gani Justin? Wanataka kumpiga kwa kutumia hilo gongo? Ndio. Kuja uone. No, no. Usifanye hivyo. Utamzidisha hasira. Alafu utafanyaje kama hilo gongo alitomdhuru? Mara kile kiumbe kiliwafikia na kisha kuanza kuwatisha. Ndipo Justin akarusha mkono wake ulioshika lile tawi tayari kwa kulishusha kichwani mwa yule kiumbe aliyekuwa akitisha. Lakini hola, akashtukia akiwa anapiga hewani tu. Yule kiumbe hakuwepo tena. Akaanza kupandwa na kitete. Ghafla yule kiumbe akatokea tena mbele yake. Wakati akiwa anababaika kurusha tena mkono uliokuwa umeshikilia tawi la mti, akashtukia akiwa anapigwa kofi zito shavuni. Lilikuwa ni kofi kubwa ambalo lilimdondosha chini na kumzimisha pale pale. Aisha akabaki tu amepagawa huku akiwa anamtazama ule kiumbe kwa hofu kubwa sana. Kile kiumbe kilianza hatua za taratibu kumfuata Aisha. Naomba nisamehe. Aisha alianza kuomba msamaha huku akiwa analia na kujirudisha nyuma. Kile kiumbe bado kilikuwa kinazidi kumfuata tu. Aisha naye akazidi kurudi nyuma. Wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye Aisha akawa ameshafika mwisho kwa kugota katika mti. Aligeuka na kuangalia alipokuwa amekwama. Ndipo alipogundua kwamba kumbe alikuwa amekwama kwenye mti. Wakati akiwa anajiandaa kujitoa kwenye mti ule, kile kiumbe kilikuwa kimeshamfikia tayari. Akashtukia kofi la usoni likimvaa. Kofi hilo wala alikumchelewesha. Akajikuta akiwa anadondoka chini mzima mzima. Akayafumba macho yake aliyokuwa ameyatoa pima na giza likatawala pale pale. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda.